You have on the table?
Mimi huwa na kitu ambacho kimenichekesha sana. Watu wanalazimisha sana kurudiana kwenye mapenzi siku hizi.
Sijui kwa nini.
Shida ambayo nimeiona, watu wengi wanahisi kwamba mapenzi ndio maisha, lakini kumbe unaweza ukaishi maisha yako tu bila kulazimisha mapenzi,
Mapenzi ni maisha.
lakini unaweza ukaishi maisha yako bila kulazimisha kupendwa.
Kulazimisha yes, lakini mapenzi ni maisha. Na usije ukalazimisha mapenzi.
Mapenzi na ukilazimisha kupenda au kupendwa,
Na hata kubembeleza guys, bembeleza mara hii moja.
ukilazimisha kupendwa, iko siku utakuja kulia kilio kuliko hata ya kilio cha mbwa mwizi, kwa sababu mara nyingi unaambiwa anayekujaga kuumia au anayeumia sana kwenye mapenzi ni yule anayependa.
Anapenda sana.
Anayependa sana. Lakini kumekuwa kuna kautoto kwenye mapenzi. Mara nyingi mtu akipendwa anamwona yule aliyependa kama hana pa kwenda, ni mtu ambaye yani hajitambui, hajielewi, which is not true. Kupendwa ni bahati, na kuna wakati watu wengine wanatafuta bahati za kupendwa hawazipati. Sasa endapo umeona mtu anakupenda,
Wewe ushai kupata bahati ya kupendwa?
mimi natokea mara nyingi
Na nani? Na nani?
wanakuja tu tikiti.
Mbona pata kigugumizi?
DM ni nyingi
Uogopi ndoa yako kuingia matatizoni kwa wewe?
sio swala. Uzuri moja, mimi mke wangu anaona muda mwingine DM zile anasoma, naona. Yaani kwa nini sasa sisome?
Oh really?
Simu yangu, wewe simu yangu umeshakuona ina password?
Damn. I don't know. I've never checked.
Yeah. Sina password yoyote kwenye simu yangu.
Wajua sheria ya nchi ni kosa ya kisheria kabisa simu kutokuwa na password. That's a cyber issue.
Cyber issue ni kama mtu ataenda kuinteract.
Unaweza ukashtakiwa for that. Now you need to know.
Sasa haya kama kasimu kadogo, haya kanokia kale.
Sheria lazima simu ina password.
Kale kasimu kadogo utaweka, nikupe unisaidie kuweka password. Wewe unavijua vile vitochi vile vya Nokia.
No. Why would I put your password?
Ndio hivyo.
Why would I?
Kwa hiyo unapopendwa au watu wanapopendana kwenye mapenzi, mnapofikia hatua ya kuachana, kuna msamaha unaombwa mara tatu. Naomba nisamehe, turudiane.
Kuna watu they are very childish.
Anavimba.
I'm sorry to say this.
No.
Naomba hiyo topic imenigusa sana and I think I need to talk about it.
Ngoja nimalizie msamaha.
No, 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 one minute. I'm sorry kuhusu msamaha. Umeongea mwenyewe umeleta. Mimi kwa niko nimekaa kimya hapa Onesmo.
Sasa ndio subiri nimalize kuongelea msamaha.
Sikia nikwambia Onesmo, no, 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 subiri afu utamalizia, utagongea umo ninakotaka umo ili I want your points. Ndio maana I'm sorry kuinterrupt. Nafikiri ifike kipindi watu kukua. Na kukua in a way that the thing, kuna vitu ambavyo vya kitoto.
Kama vipi?
Mfano umemwambia mtu chukua time, chukua time yako, hilo ni tusi?
Hapana.
Sio tusi.
Sio tusi.
Ukamwambia kwenda huko, labda mnajibizana, mmekwazana kimahaba, hilo ni tusi?
Kwenda huko. Hapana, sio tusi.
Sio tusi.
Ni karipio.
Hilo ni kitu ambacho unaweza mtu akaumia kwa ajili hiyo, because someone said something like kwenda huko, chukua time yako, anaumia mtu,
Sure. Kabisa, tena sio kidogo.
a man or a woman.
Yaani sio imani aliyependa. Unajua hamna kitu kinaumiza, nikwambie Diva.
Alright, sawa, mtu akakwambia I'm sorry, basi forgive me, sorry times three, mara tatu, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Hamna. Sasa inaomba, unajua iko hivi.
No, no, no. Yani let's say mtu kagundua kwamba okay, labda that was the wrong move. Nataka, I want your points, no maana naiweka issue vizuri. That was the wrong move. Okay, maybe I reacted badly, maybe, yada, yada, yada. Maybe assumptions zangu zilikuwa like that they were not like right, you understand what I'm saying? So anakuja anakwambia hi, sorry, hi, I miss you, I'm sorry, forgive me, like, sorry, sorry, like three times. You can do the sorry without saying sorry. It's just a new, the new trend. So you say sorry once, sorry twice, and thrice. The third time, like, I'm sorry. And then anambia, unaanza yani ile, una, yani like, over what? Over kwenda huko, chukua time yako. To me, inaiona kama a very childish situation for a guy to react. I'm just saying, a very childish situation for a guy to react. Why, Onesmo? Kwa sababu saying sorry is a very powerful thing, regardless. Na huyo mtu ambaye una amekwambia sorry, right? Did a lot for you. Ile catching a grenade wanasema. Let's say Onesmo, people are against you, saying bad things, but whatever it is on you, alafu mtu anabeba ule msalaba.
Hujaomba ubebe, lakini you are doing it for the love, you know? Let's say the public is attacking you, tuseme Onesmo, on certain things that I'm not going to mention, whatever is going on, you understand? Alafu mtu anaubeba ule msalaba. Kwa hiyo matusi yako yanageuka ya mtu huyu mmoja, alafu mtu tu mnakwazana, afu anakwambia I'm sorry. Yani anakwambia labda chukua time yako nenda huko, alafu baadaye anakwambia okay, maybe anagundua it was a wrong move, anakwambia I'm sorry. Alafu you react over I'm sorry, I mean you react over chukua time yako kwenda huko, alafu unasahau kwamba I catch the grenade for you, you understand? Alafu unasema vitu ambavyo sijui hivi watu sijui wanafikiriaga when they say things, unless that person might be very selfish, I don't know. Lakini alafu nakuachia ongee, naomba ugonge nyundo Onesmo umo, please nyosha.
Sasa ninataka nijibu kwa kifupi.
Tulia, ndo namalizia, nisikilize, sikiliza, kaa kwa kutulia. Alafu ukazungumza something like watu kutokubeg, kutokubembeleza. Mimi ni moja kati ya watu ambao siwezi kubembeleza mwanaume. Unajua nani alikuwa ananiambia leo, rafiki yangu mmoja ananiambia, wewe si unatufundisha kunani? Unatufundisha kipindi. Nikasema kwenye kipindi sifundishi. We are just having conversation, tunaongea. Mimi sio mwalimu wa mapenzi. Lakini kubembeleza mwanaume Onesmo, that is something ambao me personally siwezi kufanya. Because I believe ukiwa na miaka 18 na kuendelea, wewe ni mtu mzima. Unajua ili neno baya, ili zuri, ili linakwaza, unaweza ukazichangua au kuzipangua situation ambazo ni mbaya, nzuri, mbaya, for a person who really catch the grenade for you. So if you want that person to beg like that, man, mimi I'm just saying, mimi siwezi kubembeleza mapenzi.